Subscribe JKU Habari Zanzibar.
Si ndio? Tunacheza mpira ukiwa wewe una mpira. Sawa? Ili mimi nikichukua mpira najua nini ninachokifanya. Lakini wakati ambao mimi natakiwa kwanza ni kuangalie wewe, ni wakati sisi hatuna mpira. Lakini sisi imani zetu ndo tuna mpira. Sisi tunataka uwe na mpira wewe, iwe ni rahisi sisi kucheza mpira, right? Tukiwa na mpira sisi tunajua nini cha kufanya, kwa sababu tuna maelekezo, tunapeana hizo information, si ndio? Kitu ambacho nyinyi mimi nakitaka ni kuelewa, halafu ukachukua, halafu ukafanya, halafu tuone. Baadaye ndo tutapata hiyo picha ambayo sisi exactly tunaitaka. Sawa? So naweza kusema so tuna siku mbili kwangu mie nina furaha sana. Nilichokiona ni mmesurprise. So kwangu mie ni kazi rahisi. Ugumu ni kwamba nyinyi sasa kuna chuni. Kwa hiyo mnatakiwa mfahamu chuni ya kwangu mimi na chuni ambayo mwalimu ambaye amefanya nini? Ameiacha. Sasa wewe unatakiwa nielewe mimi nakwambia nini? Right? So ndani ya muda mfupi, trust me, mimi ni nyinyi na nyinyi ni mie. Kama kuna kitu tunataka tukifanye, nyinyi mnakifanya pamoja na nani? Na mimi. Na nyinyi mwe free anytime. Kama kuna chochote kile tunakaa pamoja, tunafanya nini? Tunakitengeza, right? So kila kitu kinawezekana tukiamini, lakini sawa guys. So good training, good performance, so keep it up. Well done.
Mtazamaji wa JKU Habari TV, tukiwa tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na leo hii tumebahatika kuwa katika viwanja vya timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi kufanya mazoezi kwa timu yake ya football. Tumeweza kuona ZFA wakisitisha mwendelezo wa ligi kuu visiwani Zanzibar kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini matarajio yetu mara tu baada ya kumaliza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ligi hii itaendelea. Lakini je, kwa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi imejiandaa vipi na mashindano haya ili kuendeleza pale walipoacha? Tumeweza kuona timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi ikipiga hatua katika masuala mazima ya michezo, lakini kipindi cha katikati hapo tuliona ilishuka kidogo, lakini je, kwa sasa imejiandaa vipi? Kwa taarifa tu, timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi imepata kocha mpya, kocha ambaye ataenda kujitambulisha ni namna gani ujio wake utaleta mafanikio makubwa kwa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi mara tu baada ya kuondoka kwa kocha Salum. Hebu tuende tukamsikilize kwa uchache Kocha mpya huyu akijitambulisha na akitueleza ni namna gani ujio wake unaenda kuleta manufaa kwa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini kuleta manufaa kwa washabiki na wapenzi wa timu hii.
Kwa majina naitwa Haji Ali Nuh. Kwa sasa ni kocha wa JKU na nina furaha ya kujiunga na timu na kufanya kazi na JKU, na nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kujiunga kwa head coach kwenye timu ya JKU, na inshallah kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ni kuendeleza mwendelezo ambao uliokuwepo, na naamini inshallah Mungu atatusaidia na tutafanya vizuri, na kinachotakiwa kifanya zaidi ni kupambana. Inshallah Mungu ataleta.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia kocha Nuhu akitueleza ni namna gani ameweza kufika kwa Jeshi la Kujenga Uchumi na kuweza kuwa kocha rasmi wa timu hii. Lakini je, kocha, ni namna gani umejiandaa na ukizingatia kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi sasa wapo nafasi ya 6, lakini bado fursa ya kuendelea na kufanya vizuri katika ligi hii ipo. Lakini kwa upande wako kama kocha mpya, tutegemee nini kwa washabiki na wapenzi wa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar?
Mimi nafikiria swala la kushindana, kila mmoja anakuwa na malengo ya kutaka kuwa juu na kutaka kuwa bora. Cha msingi ni kutengeza timu kuwa bora na izidi kuwa bora, na hapo ndo tutapata kujua kwamba wapi tunataka tuende, na inshallah kutokana na mazingira yalivyo, naona na nafasi kubwa kuweza kufanya kitu kizuri. Sitoangalia wapi tupo, tunaangalia wapi tunataka kuenda. Yote yanawezekana, na inshallah kwa mazingira yalivyo na msimamo ulivyo na mtu ambaye tunaenda kuonana naye, si timu rahisi. Zanzibar watu wanafikiria timu ziko kawaida sana, lakini Zanzibar ligi yake pia ni ngumu. Nafikiria kuna changamoto ya kuweza kupambana na kuweza kuliweka sawa, kuweza kuweka vijana sawa, na inshallah tutaweza kupambana kwenye hilo swala na tukuweza kufikisha yale malengo yetu sisi tunayotaka.
Asante sana kocha, tumeweza kukusikia ukitoa maelezo hayo machache, lakini ni maelezo yenye kufahamika. Lakini je, unawaahidi nini wapenzi na washabiki kuendelea kufanya vizuri, tukikumbuka kwamba timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi imekuwa ni bingwa mtetezi katika ligi iliyopita, lakini je, mara hii sasa hivi ipo nafasi ya 6. Kwa wapenzi na mashabiki wa timu hii ya Jeshi la Kujenga Uchumi unawaahidi nini hasa baada ya kumaliza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuendelea kwa ligi hii?
Mimi kwenye kuahidi wana JKU na waahidi kwenye mazuri, hata kwa sababu hata mimi mwenyewe najiahidi na nimejiplania mazuri, kwa hiyo na mimi sina shaka kuahidi wao mazuri. Inshallah tukifanya kitu kwa pamoja inawezekana. Kwa hiyo kubwa nahitaji supporting zao na tusupport timu yetu na tuweze kufanya kitu kwa uzuri, tuweze kufikisha malengo ya timu wapi nataka kwenda.